Dalili za mwanamke asiyokupenda, awe ni mchumba au ni mke, chukua tahadhari mapema sana. Dalili ya mwanzo, mwanamke asiyokupenda hapendi munasaba, hapendi tashbih, hapendi kujinasibisha na wewe, hapendi kujinasibisha na wewe, hapendi kuonekana na wewe, na pia hapendi kuongozana na wewe. Ukiambia wife tutoke, ataleta sababu nyingi. Ukimlazimisha atambia tangulia na kuja, lakini pia ukimkamata mkono anauputa, hajifeel well, hajifeel poa, hapendi kuongozana na wewe. Huyu itambue ni alama ya mwanamke ambaye hakupendi, hapendi uonekane naye, huwa hapendi, anachukia. Dalili ya pili, hataki kukutambulisha kwa rafiki zake au kwa ndugu zake. Hapendi marafiki zake friends wakajua wewe ndo mtu wake, huwa hapendi. Wala hapendi baadhi ya ndugu zake wajue wewe ndo mume wake. Na ikitokea no way out, imetokea la mahala, lazima atambulishe, basi utakuta hupatwa na kigugumizi na hutambulisha shortcut bila kukamilisha utambulisho, mpaka wale wanaotambulisha wasema ndo tayari anaitwa nani? Yani huwa in short hapendi. Lakini jambo la tatu, haoneshi uaminifu na kumake it na kubana matumizi. Haoneshi kubana matumizi katika pesa zako. Alama ya mwanamke asiyokupenda, anakuchuna sana. Matatizo ya ukoo mzima anakuletea wewe. Babu ataka kununuliwa shamba, baba mdogo anajenga, tumpelekee sementi. Haumii wala hajali matokeo baadaye yatakuwaje. Anakukomba sana wewe, umekuwa ni akaunti yake, ni kibubu chake. Na usipompa pesa ananuna, anachukia, haoneshi mapenzi. Kuna baadhi ya wanaume wamebakia suruali na anamfanya vibaya sana mume wake. Kidogo tu 600,000, milioni kwako ni hela za kutupa tu, za kutupa tu. Mwanamke anayekupenda hawi tension na unachompa na mali yako, anakuwa tension na time yako. Tukija kuzungumza sifa za mwanamke anayekupenda baadaye tutashufu huko, tusiwe na haraka. Lakini mwanamke asiyokupenda brother, anakukosti sana, tena hana huruma wala hauna uwezo wa pesa unazozitoa, huendelei maisha na hataki usaidie ndugu zako. Wakija watu anakasirika, ananuna ukitoa chochote. Lakini tizama, ukipiga mahesabu ndani ya mwezi tu gharama zilizoenda kwa familia yao, wallahi katika ndugu zako hata robo haifiki, na umechoka hapo ulipo, unaogopa ukishika pesa mkononi atakashike yeye. Huyu ni mwanamke ambaye hakupendi, anakufuja tu umalizike kwa sababu hakupendi. Wanawake hawajui kuficha hisia zao, akiwa hapendi utajua tu. Sifa ya nne, mwanamke asiyokupenda anakuwa alhanana tahina kulla hin. Asiyokupenda sifa yake, anapenda akikaa na wewe mkishea muhadatha, hiwaru bainakuma, mazungumzo ya kukaa chini, anaanza kutoa sifa za wanaume wengine ambazo wewe huna, kukunyong'onyesha. Utasikia mimi napenda wanaume warefu, mimi napenda wanaume weusi, napenda wanaume wenye nguvu, na wakati wewe pengine ni mzee ushazeeka maskini. Anatoa sifa wewe huna. Napenda wanaume wenye six button, wanaume wenye chesti, napenda wanaume wa hivi, napenda wanaume mashehe fulani, na wakati wewe hata kwenye ushehe hauko. Hii ni alama ya nne ya mwanamke asiyokupenda. Alama ya tano, hacheki kwa furaha na wewe, hacheki kabisa, very serious.
Amekunja uso, abasat muda wote kama Israeli, na akicheka anacheka kwa kejeli, ha ha ha, hivyo. Hacheki kabisa akiwa na wewe, hata umchekeshe uoneshe kitu cha kufurahi. Na kama atafurahi hataki ajue kama umefurahi. Kwa hiyo ukiingia nyumbani mke wako hana raha, hacheki, hafurahi, hakupendi, hamna kitu chengine. Namba 6, hajutii anapokukosea. Anapokukosea hajutii. Mwanamke anayekupenda akiona umekirihika, kwanza ni sifa ya mwanamke muumina muslima, sifa ya mwanamke mwema hutambua kasiriko la mume na huomba radhi na husikitika. Mmoja simtaji jina, mmoja kati ya wake zake alisikitika asema, hivi kwa nini kila siku nakosea mimi tu? Analia. Yaani kwake kumkosea mume kama ajali. So unajua ajali haitokei mara kwa mara, kama ajali. Ataka maisha yote asiwe hata na ule uinsania, asimkosee mume hata kwa bahati mbaya, tukamwambia haiwezekani. Kwa hiyo kuteleza kidogo analia, hivi mimi nakuwa mtu kwa nini kila siku? Na hata mume wake basi hajakasirika, anasikitika kumkosea mume halali. Lakini mwanamke asiyokupenda hajutii kukukosea. Tena mara nyingine ukizidi anakotia wewe makosani, lile kosa linakuwa la kwako. Tena hapo hapo asema kama vipi kila mtu na lake, basi tuachane, anakuwa mukhtalia. Basi mwenye basi mama yaishe yaishe. Hata mara nyingine ukamkuta nyumbani hayupo, ni kosa, lakini unaogopa kusema. Sasa nikisema tu hatojifunza, yatakuwa mengine. Unataka unipige kama vipi, niache sasa. Hii ni alama ya mwanamke ambaye hakupendi. Alama ya 7 ni mwanamke ambaye anasaidia kwa kiasi kikubwa kueneza habari za udhaifu wako, aibu zako, hakustiri. Tena anaeleza udhaifu wako kwa watu wasiokukubali, kwa watu wasiokusifu, kwa watu wenye chuki na wewe, mahusadi wako, wenye hikdi na wewe, wabaya wako, ndo anaenda kueleza madhaifu yako, aibu zako. Unatukanika, hakuhifadhi, hakupendi, atakuhifadhi kwa vipi? Kwa hiyo ukiona tu da waifu, mi unaelezea jambo langu hata kwa yule mjumbe, mi na yeye hazi hivi. Atambia nilikuwa natafuta suluhisho, kwani kuna ubaya gani kulisema hili? Kwani we huna tatizo hili? We mume wangu si una tatizo la nguvu za kiume we au huna? Basi pia anaeneza aibu zako, hafichi madhaifu yako. Ukiona tu mke wako ndio ishakuwa matangazo, mume wangu hajasoma kizungu, mume wangu darasa la 7, mume wangu mjinga mjinga, mchafu kama nini, anakueleza A to Z. Basi utambue huyu hakupendi. Lakini dalili namba 8, hathamini uwepo wako. Yani wewe ukirudi nyumbani pengine ukasema upate kurelax na yeye, hathamini uwepo wako. Hata upo sebuleni yeye anaingia ndani. Ukiingia wewe ndani bedroom room, yeye anarudi sebuleni. Amekuweka kama mtu wa akiba. Tena mara nyingine kuuliza, leo vipi, mbona umerudi mapema? Hakuna kazi? Zipo. Sasa mbona umerudi? Nimerudi ili nipate kukaa na wewe wife. Yaani wewe uache kazi uje nyumbani kukaa na mimi? We vipi bwana? Haya, kama umerudi wewe endelea na yako, mimi nafua. Mke wangu nimerudi. We niache kama nilivyo, sawa? Hathamini uwepo wako. Na wakati mwanamke anayekupenda, basi utakuta miongoni mwa sifa zake mwanamke ambaye anakupenda anataka muda wote, anafurahi ukirudi wewe ndani, hatoki ndani, anakaa na wewe tu, hatoki nje mpaka watu ambie wewe unaumwa. Ambia hata siumwi, lakini ndani niko pamoja na mume wangu kipenzi. Lakini nambari 9, dalili nambari 9, hakutii moyo unaposhindwa.
Alama ya mwanamke asiyokupenda, hakutii moyo pale unaposhindwa. Umezunguka huku, umekwenda kule na huku, umeenda kuomba visa, umefeli, umerudi mnyonge, umeomba kazi, umefeli, wala hakutii moyo. Ambia basi kama ushakosa basi family la ndio ishapita hiyo. Hakutii moyo kwamba inshallah kajaribu tena kazini, kesho utapata, bali hukuvunja moyo. Wewe tokea lini ukafanikiwa? Wewe kila siku wakukosa tu, wenzio watu wapata kazi, una mikosi ya kwenu wewe. Basi hakutii moyo. Lakini nambari 10, mwanamke asiyokupenda humsisimui faraghani. Hata ufanye vipi hasisimki na wewe. Kwa lugha fupi, hawezi kuenjoy aljimaa sex pamoja na wewe, hawezi kusisimka pamoja na wewe, humsisimui kwa chochote kile, hana hisia na wewe kabisa kabisa. Miongoni mwa watu ambao hawana hisia ni kwamba hawana mapenzi ya dhati na wenza wao. Nambari 11, upande wa pili, hakuhudumii wewe tendo la ndoa. Tendo la ndoa hili hakuhudumii kabisa, wala halimshughulishi. Na si kukuhudumikia, hakupi jambo hili mpaka atakapoamua mwenyewe. Na hili limekuwa ni tatizo. Ahli yako ya akhi, umeoa mwenyewe, umenunua kitanda, umenunua nyumba, lakini hili jambo miaka 6 unakaa vivyo hivyo. Kila ukithubutu hataki kabisa hiyo habari, hataki hata kusikia. Na siku ikitokea aamue mwenyewe, ndio hiyo habari itapita, tena kwa kuipuuza, tena kwa kejeli iliyokuwepo ya hali ya juu kabisa. Hii ni alama 11, tutaishia 13. Dalili nambari 12, hasamehe kosa. Hasamehe kosa, ukimkosea halisahau hilo kosa, na tena kila saa analiripiti na analijengea hoja. Kosa la mwaka juzi leo imekuwa wimbo wa taifa. Unakumbuka wewe mwanaume ulifanya hivi na kuambia tena, anapaza sauti, analia hilo jambo hilo mpaka watu wasema basi msamehe. Nitamsameheje? Mpaka watu wanakubaliana na hali. Alishawahi kumkosea zamani mke wake. Kosa gani lisilosameheka kwa unayempenda? Mwanamke asiyokupenda hasa hau kosa lako analikariri mara kwa mara. Nambari 13, nilitaka nifike mpaka 20, tuweke akiba. Ni mwepesi wa kutoa kauli za kutengana, ni mwepesi wa kutoa kauli kwamba basi bwana, hata na mimi nimechoka, naomba unipe talaka yangu. Ni mwepesi kitu kidogo kuwa mukhtalia kwamba naomba tuachane. Sifa hizi ndugu yangu mtizamaji, anaweza akawa nazo mchumba au anaweza akawa nazo mke hasa. Mchumba akiwa na sifa hizi, bado hujafika pahala ambapo patakuwezesha wewe kuingia ndani ya ndoa. Mapenzi yanaathiri moyo.